Unajua kwa Kilingala wanasema in minute, ile Kifaransa hii. Hata Aziz Ki ataelewa, wale wakina Morrison wote wataelewa. In minute avant la mort c'est la vie. Dakika moja kabla ya kufa nayo ni maisha. Dakika moja kabla ya kufa nayo ni maisha.
Nayo ikiwa na maana kwamba
Ikiwa maana kwamba bado mimi niko na niko gado na bado mpira hujaisha. Amenifunga kwangu na mimi nina uwezo pia kumfunga kwake, kwa sababu kwake acheze na miguu mitatu, anacheza na miguu miwili tu.
naam,
Sijui unaelewa mjomba? Na Yanga ubora wake sio kwa Mkapa, ubora wake ni nje. Kwa Mkapa hapa kuna waka songi songi tro. Mara mvua inatokeza tu, au ile inatokea wapi? Mara kwa sababu hii uwanja sio ya Yanga, hii uwanja wa serikali.
hii uwanja nani?
Sasa kisha kwa serikali kila mtu ana power ya kujivunia nayo. Ila kuna watu wanajitiaka kama hapa hivi ni kwao. So asikia kama kuna slogan yao hapatoke mtu kwa Mkapa.
Simba Sports Club, kwamba kwa Mkapa toki mtu. Unamaanisha kwamba uwanja ni wa Simba huu, sio wa serikali tena.
Sijue kama nini waliweka hapa juu ili wakati tembea kwa Mkapa patoke mtu. Inataka kutuogopesha hata sisi. Sometimes hata kikuja mechi ya kimataifa tunatamani hata twende hata basi nani? Twende hata basi hii. Wapi kule? Ile ya Azam ile.
Azam Complex Chamazi kule.
Yes. Ushauri wangu tu ili vyote vitutokea mo rais wetu RS Engineer baba. Mara moja unaenda peponi, tengeneza uwanja wetu Jangwani hapa. Hao wote walikuwa wanatoka wapi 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 wapi? Ni Jangwani. Hakuna mvua kunyesha. Hii mvua kunyesha hii kuna vitu vitu vya ndani ndani.
Hii mvua kunyesha ni maarifa, ni mambo ya jadi.
Baba, unafikiri hii ligi hii shirikisho hii final, hii ni final.
Fainali ya kwanza imepigwa leo.
Yes, hii ni final, ni historia. Yoyote alikuwa ndani ya uwanja hapa anaandika story yake. Ndio maana unaona kuna watu, kuna mavi iliwahi kuna mtu aliwahi kukunya kitambo tu na mavi ndio unasikia oh, kuna watu walicheza 93 final. Hata ile 93 mimi mwenyewe sijui hata kipa ni nani. Wewe mwenyewe humjui hata striker alikuwa kule nani. Ila mavi ilikuwa sasa kauka inaanza. Ndio maana nakwambia kuna nungu nungu sana hapa. Kwa nini ile kauli kuja kutokea leo? Kwa sababu Yanga anaingia final, ni mechi kubwa.
Kwamba hii mvua ya leo sio mvua ya Mungu na nyinyi mnataka kumpangia Mungu sio kunyesha mvua. Umesema mechi ya Simba na Yanga kulipiga mvua hapa.
Kuna unajua si binadamu. Mungu yupo, Mungu yupo. Ila mpira nayo sio kanisa ama sio msikiti. Mungu yupo. Pia binadamu pia mambo kama ya mvua hii. So wanaweza ona kama ni Mungu anaweza sifikiria kama vumbi ilikuwa nyingi. Acheni tu wale binadamu na warushe vumbi. Kumbi mnafanya nao kwa ajili ya wenzenu. Leo hii mvua sio Morrison mtoto anaanguka. Kibwana Shomari mdogo wangu muda tena anaanguka. Wachezaji wanaanguka nini? Hatujazoea mambo hivyo. Hatujazoea mambo hivyo.
Haya mambo sio ya kwenu.
Kulikuwa mkono leo hapa.
Kulikuwa kuna mkono wa mtu.
Yes, kuna mkono wa mtu leo.
Sasa kuna watu wanasema kwamba kuna namna ambavyo Nabi alitakiwa watumie wachezaji wazoefu kama kina Juma Shabani, kina Lomalisa ambao wao washacheza fainali wakiwa na AS Vita, kina wachezaji kariba hiyo, kwamba sio vibaya Yanga kwanza na Shomari Kibwana au Dickson Job, wachezaji wa Yanga wote hao. Lakini waliamini kwa sababu ni mechi ya kwanza nyumbani unatakiwa ushinde goli nyingi, walitegemea angeingia na approach ya kuattack, kushambulia zaidi akiwa atumia kina Lomalisa na Juma Shabani zaidi. Kwako nafikiri klabu ya Yanga ilitakiwa ianze na wachezaji wazoefu zaidi kuliko walioanza.
Of course, unajua wale wamesajiliwa kwa sababu ya hii mashindano hii. Na alafu isitoshe natakiwa kutofautisha ligi na mashindano makubwa kama haya. Wale wachezaji wanakuja kule wao wafahamu. Usifikirie pale ni kuna Dube ama usifikirie pale kuna Luyanga, sijui pale kuna nani, hapana. Wale wanakuja kule ni wachezaji wenye wamesajiliwa pesa nyingi sana.
Pesa nyingi sana wale tunaona tunacheza nao. Sasa inatokea kutofautisha ligi na shirikisho. Nabi ni kocha mkubwa, Nabi anajua sana. Sijui unaelewa? Nabi ni kocha mkubwa na Nabi anajua sana na technique bench yote inajua sana. Lakini kuna wale wachezaji wamesajiliwa na pesa nyingi. Kuna wale wachezaji wana experience. Unaona leo mimi hapa ni mwanamuziki. Sawa? Ni mwanamuziki. Unaweza kunipangisha na mwanamuziki yoyote yule mwenye hajakuwa na experience kama ya kwangu mimi. Mimi nishapiga mataifa mengi. Nimeimba Dubai, nimefungua bendi yangu, nimepigia makantri nyingi sana. Yaani uoga ndani ya stage sina. Uoga kwa ile nani ile kujiamini hiyo. Yaani akujua kama nikiimba mimi nakuwa kama mimi nakamata watu 10 ninayo. Sijui unaelewa. Sasa na wale kama wale wachezaji kama wale competition kama hizo wamezifikia sana. Wala kina Juma Shabani, kina Lomalisa. So Nabi ni kitu tu ya kuangalia, atofautishe ligi na mashindano ya kimataifa, kwa sababu kule unakutana na watu wenye haujui na haujawahi kukutana nao. Sijui unaelewa. Sasa weka watu unajua kama wana competition kubwa. Sijui unaelewa. Leo pia tungeweka kina Lomalisa na kina Juma Shabani, kwa sababu sisi hatujakuja hapa kwa kukaba. Sisi tumekuja hapa kwa kushambulia. Tuko nyumbani. Kibwana Shomari sio vibaya. Dickson Job sio vibaya. Wale waweke kwenye mechi, unajua kama sisi tunaenda kukaba. Kwa sababu ukiangalia vizuri hata Kibwana Shomari akipanda, akifika kwenye kona pale, sio mtu akusema kumwaga zile maji kama zile zenye Lomalisa anamwaga, wanamuita nani, waziri wa maji. Ukiangalia anashuka mpaka kama winga. Ukiangalia Juma Shabani kwa kushuka kwake, anashuka na anafika mpaka pale kwenye kona. Naweza kapiga hata cross hapa ama mbele ya kona na anatupa. Ile yote vitu kama vile vinasaidia striker ama namba 10 kufanya nini? Kwa kupigania mpira katikati ili ifanye nini? Iingie. Leo unajua combination nani ya Moloko na Juma Shabani wanachezaga vitu vizuri sana. Yaani Moloko anakuja anamsaidia Juma Shabani. Ukiangalia Lomalisa na Musonda wanasaidianaka. Musonda anakuja anamsaidia Lomalisa. Yaani vitu kama hivyo, lakini mimi najua tayari kocha ameona makosa yako wapi na ameona wapi tumekosea, na mimi naamini kama mechi inayokuja hiyo mechi inayokuja babake.
Babake.
Tulikuwa tuwajue hiyo mechi babake hiyo.
Hamjamisi Khalid Aucho leo.
Dr. Aucho lazima tumisi tu. Lazima tumisi, lakini hatuna budi na hatuna cha kufanya. Wachezaji wote wako pale wanakula hela na wote wachezaji ni kitu tu, kila mtu ajue kama ile jezi anayovaa ni jezi kubwa, hiyo nembo anavaa ni nembo kubwa, na kila mtu ajijue kama hii tunacheza ni final. Isitoshe rais wetu ameongezea nguvu. Mama yetu Samia, kazi unaifanya ni kubwa sana. Mungu akubariki na serikali yako ya awamu ya sita Yanga Afrika isonge mbele, kombe letu yoyo likuje Tanzania. Amina, amini, amina. Mama Samia huyo, tumpatie nini tena mama?
Kwa hiyo mama anatakiwa apate kombe hili.
Tumpe mama maua yake. Ili kombe lazima lifike kwenye mikono ya mama. Ili kombe sio la RC. Ili kombe ni la Mama Samia. Hata ikifika airport ba mama. Kwa sababu ili kombe, hizi nchi zote za unaona mjomba, hizi nchi zote za Afrika zinaangalia sasa hivi Yanga. Achana kwanza na Waarabu, sasa sisi sote ni Waafrika, lakini ukiangalia Bantu, Mbantu, timu zinabakia 4, Waarabu watatu, Mbantu ni huyu Moko. Tulikuwa tunabakia Wabantu wa ingibakia Mamelodi tulikuwa wawili, lakini Mamelodi ametoka. Watu wote walikuwa wanashabikia Mamelodi. Licha Mamelodi ana mpinzani wake kule Kaizer Chiefs, lakini watu huku kwa sababu unaangalia huyu si black yo Bantu, mimi kama mimi lazima mshabikie. Ni sawa sana vile ukiangalia timu za Ulaya, ni timu zenye haujui, lakini wanacheza wote wazungu. Ukiona timu moja tu ina black na unakuwa shabiki wa hiyo timu. Unaona hii ndio timu yangu. Na ikifungwa na unakasirika hata kama hawajui. Kuna sometimes mimi nakuwa niko naangalia mechi tu kwenye TV, mimi naona sijue timu. Lakini mimi naona mtu mweusi ndani. Na mimi nakuwa mwenye ile timu. Sasa leo kuna nchi nyingi zenye zilikuwa zinaangalia mechi na hazijafurahia, lakini nao wanajipatia imani ya kujua kama Yanga wanaenda kule na wataleta kombe. Sasa wewe huku nokonoko chokochoko kolo ukileta leta ya kwako, wewe jiulize unacheza mechi gani sasa hivi?
Wanacheza ligi kuu ya Tanzania, so na michezo miwili bakiana na Polisi Tanzania na Coast tarehe 6.
Ligi kuu ya wapi? Lini watacheza? Lini watacheza? Wanapata nini?
Wanapata nini kwa maana kwamba wanapata pointi 3 ukishinda, akisiposhinda basi Tanzania.
Wanachezea wapi? Sehemu gani?
Mechi moja Dar es Salaam, mechi moja zote Dar es Salaam, mechi mbili.
Mimi nafikiri watakuwa mkoani.
Moja itakuwa mkoani eh?
Kule wanaenda kula tikiti.
Wanakwenda Tanga Coastal Union, si ndio?
Wanaenda kula tikiti maji. Yanga wanapanda ndege wanakula shawarma. Papa, unajua shawarma? Hivi unajua shawarma? Wao mpaka sasa hivi kuuliza lini watacheza wajui, lakini Yanga inajua kama wanapanda ndege kesho kutwa. Na tukitoka pale tunaenda final. Nao niambia sasa wanapambania nini? Alafu leo tena kuku kuku piu.
Hawana wanachopambania.
Kuku kuku piu. Nini? Watoche mdomo, hamna vile unapambania. Pambanieni huko sehemu yenu ya pili. Subirieni mwende kule Tanga mkakule tikiti maji yo. Wenzenu wanapanda ndege nani Emirates, wanakula kule mashawarma, wanakula mavitu vikali vikali. Unaelewa? Nyinyi mnacheza lini?
Wao wanacheza lini?
Hamjui hata lini mnacheza na mnabakia mechi mbili tu ile mwaki. Kwanza mimi ningekuwa chama siwezi cheza tena mechi mbili kwa sababu mimi naona kama ni miisho zarau tu. Zarau tu.
Kwa hiyo Jimmy, kwamba una uhakika kwamba hii mechi Simba umeicheza?
Yaani mimi nasema, sijasema kama Simba wanaicheza. Ila sio timu yoyote zile. Ligi hii, ligi ya Tanzania hii, timu zote zile. Kama kutakuwa timu mbili tu ndio zimefurahia Yanga afike hapa. Lakini kuna kwa timu zingine zote. Na sasa kiongozi wao ni huyo huyo Simba.
Call.
Hataki hata sisi kutuona. Si unasikia anakuambia 93 alicheza. Sasa wewe hakukuwepo. Hakukuwepo. Yeye nani wewe hakukuwepo. Sisi tunajua leo, mimi najua final imecheza ndani ya Tanzania, Didi Diarra kipa, striker Mayele, mwenye amefunga magoli mengi, sijui Mayele, kulikuwa Aziz Ki, kulikuwa wewe nitajie list ya wale watatu, wale watu wa 93.
Sikumbuki mimi, wala sikumbuki.
Hata Diamond alikuwa hajakuwa mwanamuziki.
Basi tuage na kibwagizo kidogo cha mama tena.
Mama yetu Samia, kazi unaifanya ni kubwa sana. Mungu akubariki na serikali yako ya awamu ya sita Yanga Afrika. Isonge mbele, kombe letu yoyo lije Tanzania. Amina, amen.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ilali tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.